Hello everyone, kwa jina naitwa Dr. Mittoh Isaac. Namshukuru Mungu tena kwa kuweza kutujalia siku mpya ili tuendelee kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Now, kabla tujaingia kwenye topic ya leo, tunapenda kukumbushana kwamba human diet, chakula cha binadamu ni matunda, alright? If you're not eating your fruits every day, you are susceptible kuja kupata magonjwa baadaye ambayo ni karmatic kutokana na lifestyle ambayo tunaichagua leo. If you're eating more animal products, baadaye utajikuta unaumwa magonjwa ambayo you don't even understand yanatoka wapi, na hata nuksi kwenye maisha. Unajua, the fact of killing an animal or killing a plant ili uweze kula, it's very karmatic. Naposema karmatic, maana yake there is karma attached to it, kitu ambacho kinaweza kukusababishia you have to pay something in debt, alright? Ni kitu kama vile unakuwa umekopa lakini baadaye lazima ulipe deni. Kwa hiyo if you eat today, leo ukiwa na lifestyle mbovu, just know that in the near future lazima utalipa lile deni. Lakini unalipaje? Kupitia magonjwa, kupitia nuksi mbalimbali, sawa, na matatizo mengi ambayo yanatokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo the right approach ya kuweza kuwa na maisha salama yenye furaha na amani, it's choosing the best modalities or the best diet ambayo anatakiwa atumie binadamu, alright, kufanya vitu ambavyo havina karmatic influence huko baadaye. Kwa mfano, kwa kula matunda, kwa sababu unapokula tunda unaacha ile synergistic composition ya mmea pale, lakini bado unakula tunda lake, ile product, alright. Lakini unapoenda kuchinja kitu au kuua mmea, all that's just understand hivi vitu ni living things, alright. If they are living, it means that they should be having their own separate emotions. Kwa hiyo unapoenda kuviua, it means you are carrying the emotions. Kwa hiyo kama kuna mashida huko, unaweza ukajiingizia kwenye afya yako. No, huo ulikuwa ni ukumbusho tu kwamba you should be able to eat fruits every day. More than 60% of your diet inatakiwa ijae matunda. Now after saying that, naomba tuingie kwenye mada ya leo. Now mada ya leo itakuwa inahusiana na prostate, alright, tezi dume. Now nitaifupisha kadri niwezavyo, lakini tutaangalia sana sana maana ya tezi dume, kwa nini huwa zinavimba, sababu zinazopelekea mpaka kuvimba, sababu sahihi ndani ya mwili, alright. Na tutaangalia pia, naweza nikasema misconceptualization kwenye upande wa bacteria. Watu wengi pia they are very, very quite familiar, au hata medical doctors baadhi wanaangalia sana prostate infection ambayo inasababishwa na bacteria. Kwa hiyo utajikuta wanakusubject kwenye antibiotics thinking kwamba it's a bacterial problem, kumbe bacteria tunaweka kwenye kundi la pili ni kama secondary factor au secondary cause, lakini primary factor tutaiangalia zaidi na kuweza kuiondoa hiyo primary factor bacteria, don't be an issue. Na kwenye upande wa pili tutashauriana vyakula gani zaidi vinafaa huwa unavitumia kila wakati ili kuweza kupunguza, sawa, uwezekano wa ile prostate specific antigen, kile kipimo ambacho unaenda kuangalia kama tezi zako zimeanza kuwa inflamed, alright, zimeenda kwenye inflammation case au kuanza kuvimba na kadhalika, ambacho tutakiona huko baadaye na coefficient zake na kipanda mpaka hapa inamaanisha nini na kadhalika. So from that being said, tutaangalia sasa maana ya prostate. Tezi dume ni kiungo ambacho kila mwanaume anacho. Hii maada inahusiana sana sana wanaume, wanawake watakaa pembeni kidogo, though ni muhimu kusikiliza. Inawezekana mwenza wako au mume wako au ndugu yako wa karibu, kaka, ndugu wanateseka na hili tatizo au rafiki. Na tezi dume ni kiungo ambacho kipo kwa mwanaume ambacho kazi yake ni kusaidia, kinasaidiana na mifumo mingine ya uzazi ya mwanaume kuweza kutengeneza something called a semi-like fluid, aina fulani ya kimiminika ambacho ni alkaline solution, ambacho kazi yake ni kuweza kusafirisha mbegu ambazo zinakuwa zimetengenezwa kutoka kwenye korodani, testicles za mwanaume, kipindi ambapo anakuwa amefika mwisho kwenye climax wakati wa tendo la ndoa. Alright, sasa inapotokea kwamba kuna shida kwenye hii tezi, alright, kama hii tezi dume labda imeanza kuvimba, alright, kuna shida ambazo huwa zinatokea au dalili fulani fulani ambazo huwa zinaambatana na hili tatizo la prostate au tezi dume kuweza kuvimba, ambao kitaalamu tunaita prostatitis au wengine wanaita benign prostate hyperplasia, BPH. Alright. Now, baadhi ya dalili ambazo huwa zinaambatana na hili tatizo tumeona kwamba kuna watu huwa wanapata maumivu kipindi ambapo wanaenda kwenye haja ndogo, lakini pia maumivu yanaweza kawa yanapatikana pia kipindi ambapo unakuwa umefikia mwisho wa tendo la ndoa kwenye ejaculation state. Unaweza kuwa unasikia maumivu makali kila unapo ejaculate. It's a lot of pain, it's not pleasure. Kile kitu kiko attached na pleasure, lakini ukiwa unasikia maumivu, that's quite an indicator that kwamba either you have a problem kwenye testicles or your prostate. Kwa hiyo ni sehemu mbili za kwenda kuzifanyia uchunguzi yakinifu ili uweze kujua hasa ni kitu gani kinachokusumbua au kinachosababisha upate maumivu kipindi cha hedhi. Lakini pia kunakuwa kuna symptom ya frequent urination, unakojoa kila wakati. Alright, kila wakati na mkojo hakuna issue. Kwa hiyo unaweza ukaenda kutoa haja ndogo, unatoka kidogo, baadaye tena baada ya, yani ukirudi ukikaa kidogo you feel the urgency tena ya kwenda Kutoa haja. Kwa hiyo utajikuta you're going on and off kila wakati, na hiyo pia huweza kuleta disturbance na hasa hutokea wakati nyakati za usiku. Last but not least, wakati mwingine baadhi yao huwa wanaona traces za damu kwenye mkojo. Alright, unaweza ukaona traces za damu kwenye mkojo, just know that kwamba you either have a problem ambayo iko related na mfumo wako wa haja ndogo au kuna shida kwenye tezi dume ambayo ni hii prostate, and there is a way to fix that ukiwahi tiba. Alright, lakini kama unakuwa ni mbali, basi ni muhimu zaidi kwenda kwenye kituo cha afya kwa haraka uweze kupewa msaada na ushauri sahihi juu ya hilo tatizo, kuweza kucheck hizi damu zinatokana na nini. Alright, wakati mwingine inaweza isiwe prostate, inaweza ikawa ni issue nyingine, lakini the right way ni kwenda kufanyiwa uchunguzi. Now, baada ya kusema hayo au kuona hizo dalili, now let's come back kwenye hii kesi ya kuvimba prostate. Kitaalamu tunaita tezi dume inapokuwa imevimba, kitaalamu tunaita prostatitis au wengine wanaita benign prostate hyperplasia, BPH. Alright. Now, kutokana na tafiti ambazo zimefanyika kwenye medical science, alright, tumeona kuna aina nne za prostate. Prostate ya kwa, I mean, aina ya kwanza inaitwa acute bacterial prostatitis, ya pili inaitwa chronic bacterial prostatitis, ya tatu inaitwa ni asymptomatic, ambayo hiyo inakuwa umevimba lakini hauna dalili. Even according to medical, ukisoma literatures nyingi wanasema kwamba they don't know the cause of that, lakini everything it must have a cause. Yani huwezi ukadevelop something abnormal, yani tezi yako imevimba halafu hatujui inamaanisha nini. Now that's not science, alright? Now the right way ni kuchunguza kwa zaidi, kwa kuelewa mifumo ya mwili inafanyaje kazi kwa kutegemeana. Na kipengele cha nne ambacho kinahusiana na hii prostate inaitwa ni chronic prostatitis, lakini yenyewe inakuwa haihusiani na bacteria according to medical science or medical research. Now tukija kwenye upande wetu sisi wa tiba asili, we are dwelling much deeper kuweza kuangalia kwamba hii acute bacterial prostatitis au chronic bacterial prostatitis au hii chronic prostatitis au hii asymptomatic ambayo haina dalili lakini unakuwa umevimba kwenye tezi dume, tezi yako inakuwa imevimba, zinasababishwa na nini? Mimi I would like to join this, lakini kama tujaenda kwenye hiyo cause, ningependa ni ainishe kitu hapa. Now, do you know why most people think kwamba prostate inasababishwa na bacteria, alright? The issue is not the bacteria, ila is the environment ambayo inakuwa ni conducive, inamkaribisha yule bacteria pale. Alright, let's just imagine, just assume nyumbani kwako kuna floor safi. Alright, hakuna mdudu anapita pale. Ukitaka kuamini kwamba wadudu au bacteria or anything ambacho ni hakionekani kwa damu na nyama, labda ni maggots na vitu kama hivyo vitazaliana, mwaga matakataka pale mabichi mabichi, yani uchafu. Alright, and then usisafishe, leave it for some few days or few hours. Baadaye utaweza kukuta pale maggots wamezaliana, kuna aina fulani kama vimbumbu huwa mnaviona. Alright, ni kwa sababu ya fermentation tayari na uozo ambao unakuwa umetokea kwenye yale matakataka. So inside your body kuna mfumo wako wa taka ambao ukishindwa kuondoa taka, alright, your lymphatic system, nikisema lymphatic system ni huu mfumo hapa. Alright, huu mfumo wako ukishindwa kuondoa taka kwenye seli, nafasi za seli hizi tunaziita interstitial spaces, utakuta humu kuna accumulation of lymphatic fluid ambayo kazi yake ni kuondoa zile takataka, kitaalamu tunaziita metabolic waste or acid. Now under acidic sky, kama kuna acid accumulation kwenye hizi nafasi za seli, obviously automatically kutokana na any kind of hii unajua bacteria tumeumbwa sisi na bacteria tumeumbwa tuwe tunaita ni symbiotic relationship, alright? Wanaweza kuingia kwa binadamu na yani in and out, wanaingia na kutoka, kwa sababu unapopumua hivi you might be inhaling some bacteria you don't even know, alright? Kwa sababu hawaonekani lakini wako in air, alright, or any place, contamination na vitu kama hivyo. Kwa hiyo you might be inhaling, lakini sasa wakikuta conducive environment ndani ya mwili, mwili wako ni acidic, they start multiplying. Yani acidic environment maana yake ni hizi metabolic waste ambazo zinatoka kwenye seli. Kwa hiyo kwenye prostate, assuming that hizi ni seli kwenye prostate, kama kuna acid accumulation hapa, obviously ukienda kucheck unaweza ukakuta bacteria. Now the science behind it, ukicheck hapa utakuta bacteria. They think kwamba the bacteria ndio wamesababisha hizi seli kuweza kuswell, kuvimba na kusababisha tezi dume kutanuka, lakini the first reaction, the primary factor iliyopelekea mpaka tezi dume kutanuka ni accumulation of acid, kwa sababu mfumo wako wa taka, lymphatic system, hauna ability ya kufanya filtration ya hizi taka acid through the kidneys. Alright, ndio maana zina accumulate inside the body kwenye hizi interstitial spaces, hizi nafasi za seli. Now if this happens, utajikuta kwamba mwisho wa siku bacteria wakionekana pale wanakuwa termed kama ni tatizo ambao ni primary, lakini ukiangalia that from another perspective you'll know that kwamba bacteria are just the secondary factor. The primary factor is acid. Now the first approach ya kwanza kujisaidia, lazima uanze kusafisha huu mfumo and then ndo uende kudeal na bacteria. Now Hii inasababisha accumulation ya acid, na acid mwisho wa siku zinaleta kitu kinaitwa cellular response, zile cell zina swell, ndio hiyo tunaita inflammation, ndio maana inakuwa termed kama prostatitis yenye suffix ya itis. Alright, now ikikaa pale muda mrefu zile seli zinavimba, inaweza ikapelekea sasa ikaanza kuminya ule mrija wako wa urethra ambao unatoa mkojo kwenye kibofu, sasa unashindwa kuwa kudilate vizuri, kutanuka, kwa utakuta umebanwa. Ukibanwa mkojo unakuwa unapita kwa kubwabwaja. Ndio maana hata mkojo huku unaweza ukashangaa unamwagika kama una, yani hauko kwenye flow, hauna flow, hauna mstari mmoja, mstari mnyofu, una yumba yumba. Now, the way to fix this, you have to change your diet. Ya kwanza, ili kuanza kusafisha huu mfumo wa taka, alright, and then baadaye ndio unaweza ukatumia parasitic formulas ambazo zinahusika na kuweza kuua bakteria wabaya ndani ya mwili. And then after that, kwa sababu seli tayari zimeshavimba kutokana na accumulation of acid, alright, hizi seli zako zikishavimba, the right way ya kuondoa inflammation, kupunguza ule uvimbe. Alright, wengi huwa wanaangukia kwenye Urimax and stuff like that. Alright, I don't want to talk on that side. They're really doing a great job kwa upande ule. Lakini what I'm trying to say is hapa you have to look at kitu ambacho kinaweza kupambana na inflammation. Now, kuna vitu ndani ya mwili vinaitwa steroid type anti-inflammatories, zinatoka kwenye tezi fulani ziko juu ya figo. Hizi tezi za adrenaline ambazo zina reside juu ya figo zako mbili, kila binadamu anazo. Upande wake wa nje tunaita adrenal cortex, unatakiwa uzalishe kitu kinaitwa steroid type anti-inflammatories. Now kama hakuna production ya steroid type anti-inflammatories, inflammation kuiondoa ni changamoto, yani kwa maana ya kwamba seli zako zitaendelea kuvimba and it will be a problem, na mwisho wa siku unaweza katoka kwenye inflammation ikaangukia kutengeneza saratani, kwa sababu just imagine acid zimeaccumulate hapa, ikiharibu TP53 ndani ya hii seli, hii seli inaanza ku multiply much quicker, kwa sababu ina arrest, inashindwa ku arrest cell cycle na cell death pia hakuna apoptosis. Mwisho wa siku seli inaendelea kuwa kutengeneza abnormal tissue, na mwisho wa siku tunaita malignant tumor, saratani. Kwa hiyo the right way, changing your diet, tumia miti dawa katika kituo chetu kwa ajili ya kuanza kuregenerate na kurebuild tezi zako za adrenaline na kuarrest pia mifumo yako ya taka, kidney filtration katika kuondoa taka, you'll start getting better. And after that, kila wakati unatakiwa unaenda kucheck PSA. Now PSA ni kitaalamu inaitwa prostate specific antigen. Wanacheki kama coefficient ile ikipanda kuanzia, inatakiwa kwa kawaida kwa kipimo chetu sisi kwa upande wa tiba asili inatakiwa iwe 0 mpaka 3, lakini kwa medical doctors they say kuanzia 1 mpaka 6, wengine mpaka 7. Alright, now ikivuka 4, just know that kwamba tezi yako dume imeanza kutanuka na iko inflamed. Kwa hiyo the right way cha kufanya ni make sure that unakula vyakula vyako ni alkaline solution, more fruits ambazo ni alkaline, unakula more vegetables ambazo ni alkaline, alright, na other food materials, sprouts na vitu kama hivyo ambavyo ni alkaline, kwa kula grains in sprouted form itakusaidia sana kupunguza hii kesi ya inflammation na kusababisha sisi wa Afrika tuwe termed kama watu ambao we are susceptible kuja kupata tatizo la tezi dume au uvimbe wa tezi dume around 40s. Alright, mtu anaye yani so long as ni Mwafrika, kutokana na tafiti walisema kwamba around 40s hapo utaanza kuona tezi yako inatanuka, lakini you can only arrest it by changing your lifestyle and diet, kula more fruits and vegetables, alright, and also use botanicals, tumia miti dawa kwa ajili ya kuweza kuarrest ile tezi ya adrenaline kwenye production ya steroids. Tezi dume haitakuwa issue kwako, haitavimba kama kuna uvimbe. Ikiwa imeshaangukia kwenye malignant cells, kwa maana ya kwamba umeshapata saratani, now that's another case, you have to fight aggressively kuweza kuondoa lile tatizo. Now naposema matunda ambayo ni alkaline, ni matunda ambayo ni sweet, alright? Usije ukaweka vyakula ambavyo ni acidic. Kwa mfano, ukitumia maziwa kama una uvimbe kule, the tumor grows much bigger. Ukitaka uvimbe upungue, rudi kwenye zabibu na matunda mengine, yatakusaidia zaidi kuweza kuondoa ule uvimbe. Now, kutokana na muda, lakini tutaendelea na hii topic kwa undani zaidi kwenye kipindi kijacho, lakini kwa tatizo hili la tezi dume unaweza kuwasiliana na sisi kupitia simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.